Porte-parole wa coordination ya Wazalendo mu Sud Kivu. Hapa na représente Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mwa hii kikao. Mimi ninawaza sitakosa kushukuru. Msamani sana, sitakosa kushukuru. Watu wa mingi wasemaka, oh, Dalton ende wewe ende tu mpolitiki, unasemaka kwa politiki. Lakini nitashukuru Mheshimiwa Liwali Makamu kwa kuinitier mambo kama na hii, lakini pia nitamshukuru kwa résistance. Mkutano muniexcuse kwa kushukuru résistance ambayo vice gouverneur alifanya Uvira. Sisi tulitoka hapa le 14 février tukaenda Uvira. Il faut voir wakati tulifika Uvira, tulifika wakati gani? On tirait partout. Batu walikuwa wanakufa kiholela. Tulitoka na mheshimiwa kwake ku résidence, tunaenda kuangalia titulaire, donc gouverneur titulaire hôtel kwenye alikuwa. Tulipita kwa mamaiti. Mie nilipoze, nilimuuliza vice gouverneur, nilimuuliza, "Mheshimiwa, est-ce que ulishawahi kuwa soda?" Mais j'ai compris que ni nature yetu ya résistance, ni damu. Alirésister mu wakati mgumu, ma menace de mort, tutakuua we, angalia, unaona hivi na hivi. Mais tulimwambia mheshimiwa, tuko hapa, tulishafika. Nashukuru pia kwa sababu Mungu ndio mwenyewe alimtuma atoke Bukavu akuye kutuita Fizi. Mimi nawaza mheshimiwa haiyakuwa wakati wa kusema sana, wakati wa kusema na wa kutoa bilan itakuwa. Na kama Mungu atatusaidia, sie badali tu tutakuwa wazima, antuka tutaonyesha watu kwa kuongea na kwa kuonyesha bilan za wengine, sababu kuko watu wenye wanakuwaka wanashindwa na kuonyesha effort na capacité na efficacité ya wengine. Na pia nilipenda nionyeshe watu kazi ambayo sisi tunafanya kule, na bahakikishia kama tungeenda kule, antuka sawa vile mheshimiwa alisema, pouvoir ilikuwa inaenda, sababu Uvira, Fizi ilikuwa dernière ville, donc ilikuwa barrière ya mwisho, manake ilikuwa kupita tu Uvira, Fizi, Kalemie. Est-ce que nani mwenye anaweza, est-ce que Kalemie kunaweza kuwa résistance? Nawaza vous avez tout intérêt ya kushukuru vijana ambao walienda kamatana na vice gouverneur, sababu mimi nawaza wakati moya ba jeunes ya Fizi waliendaka Kinshasa wakafanya kazi sana, ba sportifs walienda kucheza kabumbu ya mzuri. Tulishukuru sana huku kwetu, si ndio hivyo?
Ndio.
Nilipenda jeunesse pia ya Fizi ishukuru sie bazalendo wenye tulitoka Fizi kwa kazi yenye tulifanya kwa kustopper avancée ya ennemi. Tipasa kuko ndugu mwenye alisema juu ya, unaona, tulishafanya mambo mengi mwa hii mission ambayo mheshimiwa tulimsindikiza juu ya parallélisme ya administration na maprison zenye ziko d'ici par là. Tulishafanya vya mingi na tutavifanya, vitaisha. Lakini ndugu wa Lulimba, mkuwe mnafanya, mnataka sema juu ya wazalendo, mkuwe mnatia mai mu verre. Sababu kama mtu anakufanyia mazuri sana, akia kupotoka siku moya, kameme uhesabie mazuri yenye alikufanyia, itatusaidia sana. Tuko pamoja? Ndio. Lakini tuko tuna plaider, mie mwenyewe niko hapa, mie Dalton, wakati kulikuwa délégation ya kwenda ona mheshimiwa rais, mimi nilikuwa parmi. Tulimwona rais na alionyesha ya kwamba anatupenda. Na tuko tunaendelea kuplaider prise en charge iwe ya mzuri. Est-ce que batakuwa banani wale tuko tunapewa makuta na chakula tuko tunapewa, tena tutie mabarrières, tena tufanye administration yenye iko ndani ya ingine administration? Haitawezekana. Ni kusema mambo yote iko inaenda kuisha. Gouvernement provincial, bandugu yangu, haiwezi, kama vile mheshimiwa alitoka kusema, gouvernement provincial haiwezi weza kusupporter VDP.
Na haiko prévu. Hakuna loi yenye inasema kama province isupporte armée au isupporte VDP. Néanmoins, gouvernement national au central ina promettre déjà kama kutakuwa prise en charge nyiko ya mzuri, na déjà matunda tuko tunaiona. Tuliona ministre wa défense, nilikuwa mimi, mheshimiwa alikuwa na vice gouverneur alikuwa, tulimwona nani ministre wa défense alituambia mambo mengi na antuka yenye tunapaswa kuwa na matumaini. Ni kusema wazalendo ni watoto wenu, tuko bandugu. Hii mambo yote itaenda kuisha na d'ici là mutasikia yenye tutasema kuma radio, parce que presse ilinifata na nilibambia nasema kidogo, mais baada ya mheshimiwa kumaliza mission yake kutakuwa neno ambao nitaacha namaliza kuambia watu madécisions zenye zilikamatiwa na serikali, na wote wataenda mulinye, hakuna mtu mwenye atapinga mambo yenye serikali ina maana. Balisema kama VDP itapigwa. VDP mheshimiwa aliwajibia, na waza mlisikia mheshimiwa gisa aliwajibia. Nani mwenye atapenda kupiga watoto yake? Ndio maana sisi kwa kumalizia, ukituambia mambo ya Kabila tunakuonaka shetani. Ukituambia mambo ya Kabila tunakuonaka shetani. Sababu gani? Tuliishi pori ni ya nyama, pori haiumbiwe juu ya watu. Sisi tuliikala mupori, mwenye alitutoa mupori tutembee mubarabara, tutembee mumagari ni Rais Tshisekedi. Unataka niambia mie ni recevoir téléphone ya Kabila na Sultani Makenga ni recevoir itanisaidia kitu gani? Mwenye aliniwinda mpori. Tuna devoir kure, tunapaswa kureconnaître kazi ambayo Rais Tshisekedi anafanya ya kututoa mpori kutuingiza barabarani, na tuko mu obligation ya kukubali yenye atasema bila kugeuza mgongo, bila kuangalia nyuma, pembeni wala gauche à droite. Tunapaswa kukubali. Asante na washukuru sana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati